Wakati ambapo Wamarekani wengi wanajadili swala la rangi, Rais Joe Biden kesho Jumanne atakuwa Tulsa kama sehemu ya kumbukumbu ya miaka 100 ya mauaji ya watu wengi kwa sababu ya ubaguzi maarufu kama Tulsa Race Massacre. Mji huo ulitarajiwa kuanza tena kufukua katika makaburi ya jumla kwa miili ya baadhi ya watu zaidi ya 300 waliouawa katika ghasia. Kilichochochea mauaji hayo ilikuwa ni kukamatwa kwa kijana mweusi aliyekuwa na umri wa miaka 19, alishutumiwa kumshambulia msichana wa kizungu aliyekuwa na umri wa miaka 17. Matukio ambayo yalitokea mwaka 1921 na kusababisha uharibifu wa wilaya ya Greenwood huko Tulsa, sehemu iliyoshamiri mjini humo ambayo ilijumuisha kile kilichojulikana kama Black Wall Street. Ni katika miaka ya karibuni tu kuhusu kile ambacho kilitokea huko ndio kimebainika kwa wengi.
I still see black men seeing being shot.
Bado namuona mwanamume mweusi aliyepigwa risasi. Miili ya watu weusi imelala mitaani. Bado nasikia harufu ya moshi na kuona moto. Naona biashara za weusi zikichomwa. Bado nasikia ndege zikiwa zinaruka angani. Nasikia kelele za mayowe. Naishi kila siku nikikumbuka mauaji yale. Nchi yetu huenda imesahau historia, lakini mimi siwezi.
Mwaka jana manusura watatu wa mauaji hayo waliwasilisha kesi ya kudai fidia wakisema mji wa Tulsa, kaunti ya Tulsa, jimbo la Oklahoma na baraza la biashara la Tulsa walihusika kwa kile ambacho kilitokea. Maswali bado yamebaki iwapo fidia ni vyema ilipwe na kiasi gani kwa manusura na kizazi chao. Makumbusho mapya ya kumbukumbu ya mauaji hayo Greenwood Rising yanafunguliwa wiki hii. Mipango ya tamasha yalikuwa kidogo na mivutano wakati mashauriano kuhusu malipo kwa manusura na vizazi yaliporipotiwa yamevunjika. Baadhi ya maafisa wanasema maadhimisho ya 100 ya mauaji hayo hivi sasa ni muhimu sana, yamekuja katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya kifo cha George Floyd, mwanamume mweusi ambaye alikuwa chini ya ulinzi wa polisi huko Minnesota. Tukio hilo limechochea maandamano kwa miezi kadhaa katika miji kote nchini Marekani na duniani na kuwachochea wengi kuzungumza, akiwemo Senator James Lankford kutoka Oklahoma, kufikiria kuhusu ukosefu wa usawa katika misingi ya rangi bado upo katika maisha ya Wamarekani.
Little did I know the events dealing with
Sikuwa nikifahamu mengi kuhusu matukio yanayohusu suala la rangi ambalo lilitokea miezi 12 iliyopita na kuliamsha taifa. Kwa kweli, ni dhahiri kuna kile ambacho kimeachwa bila ya kufanyiwa kazi katika suala la rangi nchini Marekani.
Tukio la Tulsa yalikuwa ni mauaji ya kibaguzi ya watu wengi katika historia ya Marekani, kwa mujibu wa taasisi ya makumbusho ya historia wa Marekani wenye asili ya Kiafrika na utamaduni wao hapa Washington. Khadija Riami, VOA, Washington.